Info 255.
Karibu sana kwenye Info 255. Niko na exclusive interview na Nelly Kamwelu, kama unavyoona, she's so beautiful.
Thank you.
Wow, hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Ulipotoka nyumbani hujapewa sifa zozote kutokana na urembo wako?
Kidogo kidogo. Umependeza.
Yeah, nimezoea kukuona kwenye picha lakini leo nimekuona live, hakuna tofauti.
Asante. Naam. Yeah. Yeah, thank you so much. Thank you.
Sawa.
Nashukuru.
Okay. Niliweza kukuona kwenye Video Vixen. Video Vixen imekuweka katika ramani gani mpaka sasa hivi?
Actually, it helped me. For the first time, navyokumbuka, I only started it as a hobby, but then by the time imepita, and then now I'm getting paid, and I love what I do. So ndio maana kila wakati mnakuwa mnaniona katika videos, nasema, oh, mbona anatumika sana? Obviously, kwa sababu ni kazi yangu. Changamoto sana sana inakuwa time. Not from me, but from people. And mimi, I'm very short-tempered usually. See, I'm not patient kabisa. That's the only thing. But when things inaenda chap chap, nafanya kazi yangu, nalipwa, nasepa. Kuna time that I was supposed to be in a video ya Salome, and the nyimbo ilikuwa ya Nasib.
Okay.
So nilienda asubuhi sana. Baadaye after some times najua the African time inavyokuwepo, and then wakaanza kushoot jioni. Nimekasirika, nime kidogo kuharibu, alafu nikaondoka. They felt bad, but then wame apologize, and because Nasib is my really good friend, ni mtu poa, alielewa, and that's all I can say about that.
Ulishinda taji la Miss Universe pia.
Naam, ndio.
Unahisi pia nao ulikuweka katika ramani vizuri mpaka sasa hivi?
The first time, what I believe kwangu mimi, it 11 ndio Miss Universe Tanzania, the license holder and the director alikuwa ndio Maria Sarungi.
Ilikuwa 2011. Yeah, sure.
She's a very powerful and very good woman. Mara ya kwanza niliposhinda, yani watu hawajanipokea vizuri, I can say it because so, well, no, not kufahamu, but at that time walikuwa, I don't know, I don't want to say racist, but like walikuwa wanasema, ah, sio mtu wetu, yani sijui Mwindi, sijui mzungu, sijui nini, and I was like, ah, si hawanielewelewi.
Labda alikuwa hakufahamu. Haueleweki, hawakuelewi.
Yeah, exactly.
Sure.
So I was like, jamani, mimi ni Mfipa na Mmanyema, yani only my mom is Russian, lakini nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, so ilikuwa imeni hurt my feelings back then, but then after some time nimezoea and wakaanza kunipokea vizuri when I did well internationally, nilipokuja with the taji from Miss Tourism Queen International.
Oh.
Yeah, nikaleta taji and the Oscar. And
Miss Tanzania pia walikukata?
it's because before Miss Tanzania nilipitia through like kwanza unatakiwa kutoka katika kitongoji, which I came from Miss Dar City Center. Mshindi alikuwa ni Sylvia Francis, and then mi ndio nikawa mshindi wa pili, then tukaenda Miss Ilala, and then ikawa kwanza tena, mi nikawa pili. Lakini tulipoingia kambi la Miss Tanzania tayari nikaanza kutoka katika magazeti za udaku and stuff like that, mbona huyu yani mdogo bado tuna certificate yake. Na ni kweli, in 2008, I was only 15. I was born in 1993. Wakaiweka ile certificate mbele kabisa na picha yangu. So the time ya event hiyo, wakaniweka chini kwa sababu walijua miaka yangu, wakasema tunamweka tu top 10 basi.
Na kuna ukweli wowote ambao
Ndio, yeah, obviously certificate yangu
so uli cheat.
hiyo sio kama hiyo ni cheating, mbona dada yetu Wema pia lakini alienda huko, alienda.
Lakini hii huwa inakusumbua mara nyingi sana kutokana na baba na mama kuwa na wanani tofauti.
Yeah, my mother is Russian na babangu alikuwa ni Mfipa na Manyema.
Russia. Tanzania kabisa
Yeah, Kigoma and Sumbawanga. Yeah.
huwa inakuwa affect mara nyingi katika kazi ambazo unazozifanya. Sometimes.
Actually sio hapa tu, unajua hata nikienda Urusi, ah, huyu sio wetu.
So wetu.
Nikija Bongo, ah, huyu sio wetu. Sasa hata sijui na belong wapi yani.
Huwa unajisikiaje unapoona kila sehemu wanakukataa huko wanakukataa?
Sometimes najiona kama niko unique, sio lazima mpaka nikubali sehemu, as long as najikubali mwenyewe inatosha. So yeah, but kuna wengine wanasema that you're unique and wanasema, oh, you're speaking Russian, oh, English, oh, Swahili, very good. So yeah.
Siku hizi sikuoni na Jux karibu.
Yeah.
Alright.
Jux is busy doing his work.
Yeah.
I'm busy doing my work, and that's all I can say apart I can say.
Ulikuwa na stress za mapenzi?
Mimi, kweli?
Yeah. Na Jux alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuliwaza muda mrefu. Prove me wrong.
No. All I can say is there is a time that I broke up with my boyfriend. Alikuwa ni mtu from Russia. And he also had some, I don't know, changamoto katika relationship yake. The thing is, me and Jux are like Very good friends. We're very close, good friends, buddies.
Close.
And there is a time, ni kweli, I was a little bit emotional and heartbroken because I ended a relationship na mtu ambaye nilikuwa nampenda, and at the same time I think he also had some problems, and what I can say, he was there for me. He was a good friend, yani all the time, "Mommy, you good? Everything okay? You wanna do this, that?" Yani that's the only thing I can say. He was there for me.
Na
Great friend. The thing is, me and Jux only started being more close and close friends is after the video ya Zaidi na kuna Tell Me Something, and actually the time alipoachana na Vanessa. And mimi, yeah, aliachana na Vanessa, and that's the time mimi niliachana.
okay, alikuwa single na yeye, na alikuwa single, so mkawa mna get
Yeah, we are all single. Yeah, no, we didn't use that as a rebound or anything like, but we really were good.
hata kuna show moja mlifanya. Yeah.
King of Hearts aliyofanya pale.
Sasa umeona?
Yeah.
Sasa hata vile hata mimi mwenyewe nikiona najua hawa watu kuna something inaendelea hapa.
No, si ndio, yeah, si ndio marafiki. Yeah, we've been, ndio hivyo. I was supporting him. Ilikuwa event yake, show yake. Niliwaita marafiki, tumeenjoy, and then we went out. Obviously tuna hug and stuff, but it's only that. There is nothing more.
Na what's really happened kwa Zari the Boss Lady?
Us women, we can get very jealous. So nadhani maybe Zari alikuwa na wivu kidogo, but I made sure kwamba nimemwambia and I assured her there is nothing going on between us, na kama kulikuwa kuna anything wrong, asingeweka, Nasibu asingepost hiyo video, you understand? So baadaye nikamwambia Nasibu, angalia hapa, nasemwa na mke wako, vipi inakuwaje? Akasema ataongea naye. Basi, oh, asante.
Una ushikaji na Hamisa Mobetto?
Mimi, yeah, she's my good friend.
Unaweza kumzungumzia kidogo Hamisa Mobetto kwa kazi ambazo anazifanya?
Actually, yeah. What I want to say is Hamisa Mobetto, she's young, yeah, lakini very smart, very, she's beautiful.
Like you.
Sawa, thank you. Alafu don't forget she's a mother of two, anachapa kazi. All I can say is I'm proud of her. I've never seen like somebody kama yeye, to be honest, because she's very young, you understand? And it's very hard to raise kids. I can see it. I don't have mine, lakini najua kwamba, so mi nampa salute.
Tarudi.
Basi, yeah.
Wewe ni mlisi unakuomba msamaha.
Mimi.
Yeah. Nani yule kuomba msamaha? Muda wote. Kila nikikuangalia msamaha, msamaha, msamaha.
No, niliomba tu mara mbili. Kuna kitu, no, kweli?
No.
More than that?
Mara nyingi. Yeah.
No, karibu nikumbushe, labda nilikuwa naomba, mimi sikumbuke, niambie.
Umepost picha, upo like kwenye lift, unaomba msamaha.
Naam. Naam.
Umepost picha, umekumbatiana, unaomba msamaha.
Aha, yule alikuwa ni yule bwana wangu wa Kirusi ambaye ya tuliokuwa tumeachana, baadaye tukarudiana.
Ah.
Yeah, but then kuna kitu ilitokea na hakupenda, and ndio tulikuwa kama our relationship ikaanza kuwa shaky.
Kwa umerudiana.
Bado hajanisamehe, kuna kitu kibaya kimetokea kidogo.
Ila wanawake kuomba msamaha sometimes ni wagumu.
Yeah, mimi to be honest, mimi I'm very straightforward. Kama naona mtu nimemuumiza au mimi I'm very easy kumwomba mtu. Yani sina ile ego. I don't do that because mimi nataka kulala nyumbani yani very well without having anxiety. So nikiwa na anxiety yani hapana. I would just rather say sorry, tuna move on. But lakini kama sioni nimekosea, no, I cannot do that. Yeah.
Kuna rafiki yako anaitwa Jasmine.
Naam.
Unamkumbuka?
Yes, Jasmine. Yes, ndio. Jasmine, yeah.
Alifanya nini?
Mungu wangu, how do you guys what I heard, it's okay, what I heard at that time, what they said ni kwamba alikuwa Malaysia.
Pole.
I really don't know because everybody, yani family, friends walikuwa wanapiga simu, wanauliza. Some wanasema kwamba ameji overdose, wengine wanasema kwamba ameuliwa. So to be honest, mpaka leo hii, we are not sure. We don't know.
Lakini ilikuwa ni connection yako yeye kwenda kule.
No, hapana, no, at that time no, ilikuwa ni mtu tofauti. It's just very sad. Mpaka sasa hivi I'm very sure the family and friends, they're feeling lost. Sio kwamba tu they're like, okay, she's resting in peace, lakini na uhakika mpaka sasa hivi leo hii watu wanajiuliza kuna kitu gani kimetokea, lakini hatupati jibu.
Lakini pia simu ulipokea.
Ha?
Kuulizwa wewe kama ndo yeah.
Kuulizwa, yeah, walitafuta, yeah, ulikuwa na what do you know? Nikasema sijui kitu, nyie ndio mniambie, let's try to find answers, tuwaulize watu, but All we knew kwamba walitaka kwamba kuleta body hapa basi. Apart from that, we didn't know anything. Ndio.
Hemed PhD ni mmoja kati ya wasanii wazuri wazuri sana.
Naam, ndio.
Wazuri au baya?
Wazuri, no, he's very, I also respect him, but nikiwa nasikia jina lake nakumbuka tu back in 2008 alipokuwa ananiambia nakupenda mpaka alikuwa analia sijui nini yani, but tumetoka mbali.
Unampenda sana.
He's a very good guy and a good actor, good singer.
Yeah.
Respect to him. To be honest, I think hata ukikutana naye live and how he's acting kwenye movie, yani hatumii nguvu sana, yani it's almost ndo kama alivyo, and I like the confidence, yeah.
I think pia ulipitia kwenye mitandao ya kijamii, ulikutana na video yako ambayo imetrend sana, imetembea sana ukiwa wewe na Tuni.
Yeah, attorney, yeah.
Ni mshikaji wako sana.
Yeah, she's my very good friend.
Lakini kwa nini anafanya vile?
Yani ningependa kwanza kuomba msamaha for whatever happened, sawa. And I was nimeposti pia niliomba msamaha, but I want people to understand one thing. The time that I was doing that, kidogo I was not okay. That's when my mom started being sick. Mimi nilikuwa natoka, mama anaumwa.
Mama anaumwa. Okay.
Mimi I'm the person sometimes ambaye nakuwa nataka kukimbia reality. I'm escaping reality. Nikitaka kuescape, naenda kwenye pombe. You understand? So at that time, sitaki kusema kama ni excuse, but then kiukweli nilikuwa siko sawa. And at that time tukawa walikuwa wanafanya kama dare, tunakudare, wewe unaweza kucheza character yoyote.
Ilikuwa ni game.
Nikasema wewe hata kama mwanamke fresh, hamna shida. Basi nani kiss na huyu. I'm like okay, afu hapo hapo tayari I'm drunk, you understand?
Sasa imeshaenda mjini.
Imeshaenda and thank God, sijui kama mama, she's not in a very good state right now, condition, lakini hajaiona, no tena for her, hata akiona family wanasema, "Ah, Nelly tunakujua sasa, mbona unafanya nini tena?"
Hakuiona. Aliona pia. Fahamu.
Nikamwambia sijui nimelewa, nisameheni. Yani it's not my thing.
Na walielewa vizuri.
Walielewa. Mtu ambaye ananijua ananijua. Mimi nikitaka kusema kwamba mimi labda sijui ndio msagaji sijui nini, sasa hivi ungeniona sasa hivi na girlfriend wangu, yani I don't care what people say. People know that. Wengi wananijua. So but the time that nime take my time and respect kuomba msamaha, it's something that nimeona, okay, what I did was wrong and I'm very sorry. And wengine wanasema, ah, tabia zako. Auishi na mimi kama hata hauna namba yangu bado unasema tabia yangu. Mwenyewe sijui tabia yangu, kesho nitakuwa nafanya nini? Wewe unajuaje tabia yangu? You understand? So mimi nimeomba msamaha, yameisha. Watu ambao wananijua wameipokea vizuri. That's the only thing I can say. Mimi sio msagaji. I love men. I'm good. So yeah, she's my good friend.
Tuni ni mshikaji wako sana. Anachokifanya ni sahihi kile kumix labda ni mshikaji wako, unashinda kumshauri.
Sasa ndio, no, ndio kama hivyo. No, sasa jamani, sio kwamba kumshauri, unajua yani kuna sometimes wengine wanasema okay, handle yourself, yani mpaka advice sometimes is not important.
Okay.
Labda kuna watu wanakuwa wanatokea na feelings tofauti. Labda maybe she's playing games, maybe she's real, maybe she's lost, I don't know. But all the time whenever we talk, as long as she's happy what she's doing, basi she's not hurting anybody, great.
Bwana, nilikuwa na Nelly Kamwelu, mmoja kati ya wasanii lakini pia wajasiriamali kutoka Tanzania Plus 255, na nimekuambia bwana vitu vingi ambavyo vinaendelea Tanzania, lakini pia kwa upande wake yeye pia mama yake anaumwa. So tuzidi kumwombea kwa Mungu mama yake apate nguvu, aendelee na maisha ya kawaida.
Please.
Mimi ni Yusuf Ali, hii ni Info 255 exclusive kabisa, nilikuwa na Nelly Kamwelu. Ciao.
Info 255.